Ya, ni kweli na ndio ahadi ambayo wachezaji walitupa kwamba leo watakuja kuwafuta machozi mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young African Sports Club, na mpira ambao wamecheza leo wachezaji wetu ni mkubwa sana, kuonesha kwamba walikuwa na hamu sana ya kuhakikisha wanafuta huzuni iliyokuwepo ndani ya wana Yanga, na wamelinda heshima ya wana Yanga. Na niwaambie tu kwamba timu yao ipo imejipanga vizuri, na tarehe 2 kwenye kombe la shirikisho tutasonga mbele, lakini tuna michezo hapo mbele kabla ya kombe la shirikisho. Tutaendeleza kuhakikisha kwamba hatupotezi michezo ya ligi mwaka huu tena.
Pengine kuna bonus ambayo imewaongeza kwa wachezaji kuhusiana na mechi hii.
Kuchezea Yanga sio kwa ajili ya bonus, ni heshima ya timu yenyewe, heshima ya logo ya Yanga, na wachezaji wetu wanajitoa kwa ajili ya timu yao, whether wamewekewa bonus au hawajawekewa bonus. Jukumu lao la kwanza ambalo wao wenyewe wanahakikisha wanalitimiza ni kutafuta ushindi kwa timu yao.
Pengine kwa lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans, kwa sababu baadhi yao walionekana kukata tamaa, lakini leo tumeshuhudia uwepo wao kwa wingi siku ya leo uwanjani.
Na ndio ambacho kinanifurahisha kwa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki wetu. Siku zote wanasimama nyuma ya timu yao. Mimi huwa nasema kama kuna kipindi kigumu Yanga ilipitia ni wakati inapata changamoto za kifedha. Wanachama hawa na mashabiki walisimama nyuma ya timu yao, na siku zote wamekuwa wakisimama nyuma ya timu yao, na leo tumeona muda wote wameshangilia timu yao, wamejaa kwa wingi kuhakikisha wanawapa hamasa wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba pointi 3 leo tunazipata. Ni kwamba bahati mbaya hatukuzipata pointi 3 kama tulivyotarajia, lakini tumepata matokeo ya pointi 1 ambayo ni sehemu ya mchezo wa mpira.
Mlitegemea kukuta neno hili la mashabiki wa Young Africans siku ya leo?
Kama nilivyosema, hawajawahi kutuangusha na tunatarajia wataendelea kwa nguvu na spirit hii hii ya kuhakikisha uwanja huu wa Benjamin Mkapa wanaujaza.
Kiu yao ni kimataifa, mmedondokea shirikisho tena kwa Waarabu. Wape neno mashabiki pengine na kipi ambacho utazungumza na wachezaji?
Kwa palipofikia, atakayekuja ataumia.
Atakayekuja, hiyo ni ahadi kutoka kwa Makamu.
Ataumia. Anayekuja ataumia sasa.